Inakuwaje mwana United, karibu sana kwenye update za Red Devils siku ya leo. Na leo pale OT Theatre of Dream, United atakuwa dimbani kuwakabili Fulham katika mchezo wa raundi ya 26 ya EPL. Timu hizi mbili zimekutana mara 33 katika michezo ya EPL ambako United ameshinda michezo 24, Fulham akishinda michezo mitatu, sare zikipatikana sita. Na katika michezo mitano iliyopita, mchezo pekee ambao Fulham alipata matokeo mazuri ni ile sare ya 1-1 ambayo ilikuwa ni mwaka 2021. Kwa hiyo Manchester ameshinda michezo minne kati ya michezo mitano iliyopita na mchezo pekee ulikuwa ni huo sare ya 1-1 ilikuwa mwaka 2021. Mechi ya mwisho Manchester alimfunga Fulham goli 1-0, goli la dakika za kuku kuingia bandani, dakika za jioni kabisa, goli la Bruno Fernandes akipata asisti ya Facundo Pellistri. Lakini kuelekea mchezo huu wa leo ni kwamba majeruhi ni wengi sana. Upande wa kushoto ni majanga, hakuna Tyrell Malacia, hakuna Luke Shaw. Upande wa kulia Aaron Wan-Bissaka hayupo, lakini katikati, licha ya kwenye swala la walinzi wa katikati hayupo. Mshambuliaji tegemezi kwa siku za karibuni Rasmus Hojlund hatakuwepo kabisa. Kwa ni majanga juu ya majanga. Lakini sasa taarifa zilizopo kutokana na majeruhi hawa wengi, Manchester wanaangalia mpango wa kuweza kumrejesha Brandon William kutoka Ipswich Town ambaye huyu ni mlinzi, alipata wakati wa kutosha chini ya Ole Gunnar Solskjaer, lakini tangu amekuja Erik ten Hag mambo hajawa poa sana. Kwa hiyo inatajwa kwamba huenda Manchester akamrejesha kwa mkopo Brandon William, lakini itakuwa ni makubaliano ya pamoja kati ya Ipswich pamoja na Manchester, lakini pia bodi ambayo inasimamia ile championship kuweza kuridhia mchezaji huyu kurejea Manchester. Lakini mbali na Brandon kutaka kurejeshwa ili kuweza kuisaidia timu, inaelezwa bwana mdogo Harry Amass amekuwa akifanya mazoezi na kikosi cha kwanza na inatarajiwa kwamba huenda akachukua nafasi ya kucheza kama mlinzi wa kushoto, kwa sababu angekuwepo Wan-Bissaka ingewezekana Dalot kucheza upande wa kushoto, lakini Wan-Bissaka hayupo, hivyo upande wa kulia ataendelea kucheza bwana Dalot. Lakini inaweza ikawa tofauti. Victor Lindelof kwa miaka mingi akiwa Benfica alikuwa anacheza upande wa kulia, huenda Lindelof akacheza kulia alafu kushoto anaweza akacheza Diogo Dalot. Kwa hiyo ni jambo la kusubiri mpaka baadaye tutakuja kuona kikosi ambacho kinatarajiwa kuanza. Lakini inaelezwa pia leo Erik ten Hag atampa nafasi ya kuanza mchezo wake wa kwanza wa EPL bwana mdogo Omar Forson ambaye inatajwa kwamba itakuwa ni mara yake ya kwanza akipata game time akianza ndani ya mchezo. Mara mbili mara tatu ameingia akitokea bench, lakini leo hii inaelezwa kwamba atapata nafasi ya kuanza mchezo wake wa kwanza wa EPL. Na ukifuatilia hii habari inaonekana kwamba wanamuamini zaidi kwenye swala la skills huyu bwana mdogo kuliko Amadi. Sasa sijaelewa sana ni kwa nini hivi, lakini taarifa zilizopo ni Omari atakwenda kuanza mbele ya Amadi. Tusubiri kuona baadaye kosi itavyokuwa. Taarifa nyingine kuhusu Manchester ni kwamba season ya 2024-25 itakuwa inaanza kuandaliwa na tayari Manchester imetoa ratiba yake ya pre-season ya mwaka 2024-25 ambayo kama kawaida itaenda kufanyika kule nchini Marekani, na kwa maelezo yaliyotolewa na director wa football John Murtough anasema pre-season yao ya mwaka uliopita ilikuwa nzuri zaidi, kwa pia mwaka huu itakwenda kufanyika Marekani. Watacheza mechi na Arsenal, watacheza mechi na Liverpool na nafikiri labda ratiba nyingine pia itatolewa labda baadaye kama kutoka kuna michezo mingine. Tarehe 27 mwezi wa saba Manchester atacheza na Arsenal, mechi ambayo itapigwa kule Los Angeles. Alafu tarehe 3 ya mwezi wa nane watacheza na Liverpool, mechi ikipigwa South Carolina. Hizo ni mechi ambazo tayari ziko kwenye ratiba ya Manchester kuelekea pre-season ya 2024 2025. Taarifa nyingine ni kama walimu kutoka Bayern Munich wanaokuwa walimu wa Bayern Munich kama wana namna ya kujisogeza kwa Manchester. Thomas Tuchel baada ya taarifa kwamba ataondoka mwishoni mwa msimu alisema, taarifa zilikuwa zinaripoti kwamba anaonekana anavutiwa na kwenda kuifundisha Manchester. Lakini pia meneja wa zamani wa Munich amezungumza jambo jingine kuonekana kama anaitaka United. Huyu si mwingine ni Julian Nagelsmann ambaye anaonekana pia alikuwa anapigiwa upatu na Ineos. Sasa naye pia ameonyesha matamanio yake au anaonyesha kwamba yuko interested na kuja kuifundisha Manchester, na ndio project ambayo anatamani kuja kuifanya kwa sasa. Na tutakumbuka kwamba katikati kulikuwa na taarifa ambazo zilikuwa zinaonyesha kama Ineos nao wanavutiwa na kumfuatilia meneja huyu wa Kijerumani ambaye alikuwa aliwahi kufanya kazi na Munich. Kwa hiyo ni mwalimu wa pili kutoka Munich saizi naye anasogea sogea. Jana watu wengi walisema bwana Tuchel apite kule. Sasa huyu sijui naye inakuwaje, naye apite kule au lakini hata inabidi naye apite hivi, atuache kidogo. Sasa tunatafuta damu changa au tunataka walimu ambao wana energy sana ili kuja kuibadilisha United. Kwa hiyo hizi ni taarifa za wakati huu, lakini ni jambo la kusubiri. Lakini taarifa nyingine ni kwamba Manchester ina matumaini ya kuuza nyota wake kadhaa ili kuweza kujenerate pesa ya kuisaidia kufanya usajili. Nyota kama Jadon Sancho anatajwa kuuzwa, Hannibal, Don van de Beek pamoja na Facundo. Lakini pia timu itaangalia mustakabali wa kuwauza Wan-Bissaka, Casemiro, Maguire, Victor Lindelof pamoja na Scott. Na ukiangalia annual income ya Manchester imeongezeka kutoka paundi milioni 477 mpaka paundi milioni 648, na hivyo kuifanya Manchester kuwa katika nafasi nzuri ya kwenda tena sokoni na kununua. Na hii imewasaidia kukwepa ule mtego wa kuvunja sheria ya Premier League Profit and Sustainability kwa maana ya PSR ambayo inawapa manufaiko. Na kwa maelezo yaliyopo, taarifa zilizopo, itakapofika Julai mosi kutoka kuna imejireseti hiyo system ya hizo akaunti za Manchester. Kwa hiyo watakuwa clear kuweza kupata namna ya kufanya, wanaweza kumanuva ili kufanya usajili mkubwa, na ndio maana kuna taarifa zinazoonyesha kwamba huenda Manchester ikaspendi pia katika dirisha kubwa kupata wachezaji wapya ili kuboresha klabu katika mchakato mpya ambao unasimamiwa na Ineos chini ya Sir Jim Ratcliffe.